Welcome back to the Abundance Show. I'm your host, Abundance Mutave Lazarus. So before we went on a break, we had a guest with us who talked about the challenges he encountered when his parents started using drugs. And now I have a guest with me who together with will continue the same topic. So karibu kwa show.
Asante.
Unaitwa?
Priscilla.
Priscilla, unatoka wapi?
Mkuru.
Okay, that's nice. Karibu lakini.
Asante.
So how did you know your parent was using drugs?
Ai.
And which parent is it specifically?
My dad. And as I was growing, I just found him using. So like, hakuna venye naweza sema nilidiscover, nilipata tu akitumia.
Oh, ulimpata?
Nilipata tu akitumia.
So wewe hujai jua any other life than anakuanga tu akitumia?
Nope.
Umai experience akiwa sober?
Okay. Yes, but sio sana.
As in?
You see, sometimes, okay, most of the time ako drunk. Masaa ako sober, labda kama ana kakitu, you see. Sa like, masaa nishipatana naye akiwa sober ni zile siku zenye maybe hiyo day ana do, ama maybe hiyo day nimepatana na yeye asubuhi akienda job only.
So unajuanga, hey, leo daddy ana do kwa sababu ako sawa.
Ukimwona akiwa sawa na kakitu basi.
Na anakuanga aje akiwa sober?
My dad is hao watu wamenyamaza
He's quiet.
sana.
So mnakuanga like, mnakuanga close na yeye?
Not really. Sio sana.
Sio sana aje. Like si unajua
As in, you see, most of the time masaa ako sober, it's either ako job na akiwa home most of the time ako drunk. So like masaa tunapatana hata hakuna, hata tupatanangi hivi.
So hamjaikaa chini mkakuwa na a long conversation, ile tu kuongea tu normal father and daughter talk?
How? When?
So but you might feel different from the rest, from other families.
Yeah.
Kiaje?
Si ile yenye kuna mabeshte kitu ina happen wanasema haya let me call my dad sijui nini, so kwa zile za woi sasa mimi ndapigia nani? And like shule walimu wanakuja, for example your fathers, see your dads do this and this, uko like which dad? You get? So like unaona tu like you don't belong kwa hiyo group ya wasee wengine, so uko tu dunia yako peke yako. Yeah.
Na sasa apart from kufeel different, what other feelings do you have towards it? Like, do you hurt inside?
Okay, I got used to it. So like siwezi sema sahii inani hurt because inafikanga point una accept reality. This is it. Your dad is a drunkard, full stop. You can't change it. Life iko hivyo. Nikubali juu like ukianza kusema like oh my dad, oh sijui, utakuwa tu depressed nini, haina haja. So you just learn it and accept it and move on with life because utakaa hapo.
Na sasa like umai kaa chini ukamwambia bebe dad, kuna venye hii kunywa yako sifurahi?
See, yes, but of course you won't listen, so
So umai have your conversation?
Sasa ndio anakuja kama amekunywa, but hizo days I was ka small, so like nafika guy, daddy mbona unakunywanga? Niambia ndacha tu kukunywa. And then unajua sasa wewe ni kadogo, sasa hata nika anaona tu uko serious. So inafika point nikachoka. Juu like namwambia daddy siwache, saa like kama saa hii siwezi fika nimwambie daddy acha pombe, siwezi. Mbona nimwambie? Tutaanzaje conversation kwanza?
Atasikia.
Hata nisikiza. So like mbona ni waste effort yangu na najua hata nisikiza after all. Yeah.
Was it ever embarrassing for you?
Yeah.
In any way?
Because when your dad is a drunkard na area yote wanajua, like the society kind of gives you a label. Like inakulabel. Ah, ule msichana ule mlevi, like hadi unafika pahali like watu wakikudescribe. Hujui dem msichana wa huyu jamaa anakunywanga hadi anaanguka kwa mtaro. Yeah, so una get like unapewa identity yenye sio yako. So hadi sometimes hadi alafu tunaanza kupoint na ulimi ule msichana.
Na sasa unaona,
Sasa unaona, lakini sio utafanya nini? What can you do? Nothing. Ni uangalie, uende ujifiche kona moja, ulie, upunguze machozi, no, you smile and move on with life.
unajua ni ukitembeanga bedha hizo ma area unapatanga wasee wengi wameanguka chini kwa mtaro, wengine wamelala sijui wapi, anakaa amekufa. Umaipata babako in that situation?
Yeah, not once, not twice. Eh, nimempata.
That was the first time, like
With me, kwangu ilikuwa big deal. You know why?
what?
Because nimekwambia ni kitu nikigrow nilipata. Ni kitu nikigrow nilipata. So like siwezi hata sikumbuki first time yangu ilikuwa gani. Sikumbuki juu like ni kitu nikigrow nimepata dada akikunywa, nimepata hizo stories zikikua, so like ni life.
Ni mara moja.
So siwezi sema kulikuwa na first time juu ni kitu, yeah.
Sasa mnaitangu unakuwa like, "Hey, Priscilla, babako tumemwona huko," ama tu uende unaenda unatembea unampata.
Severally unaweza kuwa umechill kwa nyumba, usiku umepigiwa simu, "Alo, ni aje? Poa, naongea na Priscilla?" "Eh, cheki bedhei, budako kwa base fulani, kama umchukue." So unafika hapo unapata your dad condition yenye yako zi sa ni wewe ung'ang'ane.
Umshikilie.
Eh, alafu saa unajua saa mi am small and then my dad is tall, so like I'm like, okay, nakufikishaje kwa nyumba? So like hiyo saa ni ile yenye unapiga beshte yako ama tu mse utaona hapo hivyo, mwambie, "Manzee, si unisaidie mfikishe home, hizo ni mchafu, sijui nini, mshughulikie." Eh, so
Was it ever hurting?
okay, mi iku ni okay, yes, ina hurt, but nimekwambia ni kitu nimezoea. So like hadi sasa sionangi, hadi saa hii naweza kuwa hapa nipigiwe simu, "Cheki mzee wako kwa place fulani fulani, cheki siko karibu, simu nifikishie kwa nyumba." Unaona?
Na uko na siblings wengine na ni wewe peke yako?
Si wako.
Mko wangapi?
Us, we are four.
Na wote washazoea hii maisha.
Yeah, tushazoea, ni life. Juu hadi wao wanaweza pigiwa simu, mamangu anaweza pigiwa. Saa mwenye tu utapigiwa juu ina depend ako place gani. Hiyo place yenye yako watu wako hapo hivyo, kaa kwa namba yangu ananipigia, kaa namba mamangu atampigia, ama sistangu mkubwa ama hivyo. So tushazoea.
Sasa mkienda mnaendanga gatherings like family?
No. No, actually, okay, ukiishi life kama hiyo, nimekwambia kuna label society wanakupea. Usi hadi kwa hizi mkutano za familia nini nini, ampeangu ile respect unafaa kwa mkipewa that ka respect, like hadi pakuwe na family gathering, like utaenda kudiscuss nini?
In what way?
Utaenda kudiscuss nafika hapo mniringe vile magari mababa zenyu wako na magari, wako na nini. So unaona hadi hakuna haja, mbona niende?
So mko mnaenda.
Yeah, and plus kwa familia ya dad is the only boy child, so yeye ndo anafaa kuwa anaorganize hizo magatherings. Saa kama yuko kuorganize, will do it.
So in short hazikuwa.
Hata zikuangi siku hizi, kitambo ndo zilikuwa, siku hizi.
And unajua hiyo story ya venye mnaitiwanga akiwa ameanguka mahali, ameigonjeka at a point like hadi you are like, wewe kidada naenda.
Si ndio? Several, like unakaa unapata because ilifika point dad na mama wakakuwa like wamepart, so like dad is alone and mom is alone. So like unaona ile kukaa peke yako alafu unakunywa ukuli, unajua kuna venye ina affect health yako.
Also mli separate, family separate.
Yeah, so unajua kuna venye ina affect health yako. And you know one thing na pombe ni ukikunywa pombe bila kukula, inafikanga point sugar level inaanza kuteremka, and then unajua ikishuka ni hivyo. So unapata sometimes unafika unaenda kucheck dad kwanza. Nakumbuka kuna time mama ashaibeba dada akipeleka hospitali, yeye alikuwa anajua amebeba maiti because like ushaona mtu amelala, the person is not moving, the person is not even breathing, macho imekuwa, the eyes are not moving, ziko tu.
Were you there in the car?
That is kukua.
Okay, endelea.
So like nikujanga kumwona baadaye. So like anafika hospitali hadi mnaingia hata ni emergency, kupimwa hizo sugar level, unapata iko sijui 4, sijui ni 4 ama ni 3, yani imeshuka vibaya, pressure iko juu yani. Alafu anafika analazwa, anaadmitiwa kaa a whole week ako huko, and then msa anatoka atakaa tu wiki 2 arudi system tena. So
Ikakuwa a norm, like mshazoea.
hiyo tulikuwa tushazoea, like Hadi like just recently tu ndo amenini actually hiyo sasa mimi ndo nilimpeleka because ilifika point mom was like, "Oh, me, I'm tired, because after all I'm struggling to save you, but you're not saving your life. You see, I'm struggling to save you, but you're not struggling to save your own life." So ikafika point alafu juu ya quarrels nini nini, ikakuwa saa story zake na mom zikaisha kabisa. Juu anakuja na kwa violent nini, saa mama ako z. So like recently sasa when he got sick sasa, I was the one to do that. Like carry him from home, kumfikisha hospitali.
Wewe peke yako. No one, no one, hata auntie.
I did it alone. My aunts don't live around, so it's just me. So like kumchukua, kumfikisha hospitali. And then you know the way I'm small, kuna hizi madharau ya madaktari. So wanakuuliza maswali zingine, kuna dawa inahitajika hii na hii na hii na hii. So kwa zile za simpe kwanza anakuuliza, "Is paying the bill?" Uko like, "Okay, mbona msipe babangu dawa kwanza, alafu tuongee mambo ya bill?" Alafu sasa kuna tu zile madharau za madaktari. So kwa zile za okay, ni sawa tu, uko peke yako saa hiyo, uko peke yako.
Na uko peke yako.
Alafu tena anakuambia sijui anafaa mpe referral, sijui ende hospitali gani. Yani uko tu hapo, yani naweza sema tu ni stress, yani stress. But saa at least like hadi saa hii bedhi hajatoka hospitali.
Sorry.
As we talk, ako hospitali, but saa hii alipelekwa rehab. So like yeah, I hope akirudi ata reform.
Na hiyo kukunywa yake, did it ever affect you, like your siblings ama wewe? Umeikuwa like tempted kutumia drugs ama kuna yote alijoin?
Personally, to me it's a no, because like nimeona effect yenye drugs zimeniletea kwa life yangu. Nimeona like vile nimeishi life ya kustruggle simply because my dad anatumia drugs. So with me, actually me, my decision ilikuwa ni if I use drugs, they won't save, they won't like hazitanisaidia, zitakuwa tu zinani waste. So hakuna haja niongeze shida kwa shida. So me personally, I'm like, drugs, it's a no. Aje sasa, aje.
What of your other siblings?
What I can say is I have one of my sister mwenye alikuwa ameziingililia sana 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 sana, ikafika point akakuwa hadi ameacha shule, adoze home, ni kama msee amepotea ako tu. Yaani hadi ni sister yako, lakini mnapatana naye once once kwa wiki, unaweza muona mara moja ama hata ukose kumuona. And you see, shida kama hiyo, it needs the dad and the mom to sit down and discuss venye utarudisha mtoto kwa njia yenye inafaa. But sasa the dad is absent and so my mom ndo amebaki. And it was a struggle because you see, mom ako na watoto wengine. She has me, she has my elder sister, she has my younger bro, and then this is sasa my other sister. So like unapata hadi akiweka concentration hapa sisi wengine. But sasa mimi huona kaa maybe kaa dad angekuwa present venye anafaa kukua, mimi huona maybe sister yangu angefika hiyo point. Mimi huona dad unajua kuna hii yenye kuna hii venye unaonanga wazee wanatishianga watu, labda angekuja mwambie nikukupata nitakupiga. But you see, my dad was not there. So yani nilioji tu sister yangu akipotea tukimwangalia na hakuna kitu tungefanya, yani tunamwangalia tu. Yani
Mama aliwahi jaribu kuintervene?
unajua in as much as mama ana try, kwanza you see my mom job yake ni kustruggle, and you know msee kama huyu akishaanza kuingilia drugs, amekuwa ameanza kuingilia crime nini nini nini, hiyo ni kitu inafaa apelekwe rehab nini. And then unajua kwenda rehab it's expensive hivyo. Alafu sasa you see the money is not there, juu like do mama anapata, unapata ako na hizi midomo zingine za kufeed. So like anaona tu let me do what I can, hiyo ingine, yeah, hiyo ingine acha Christ aingililie.
For the people I can.
So hadi nafika point tunasema, "God, cheza kama wewe."
Did you ever miss a father figure in your life?
Yeah. I mean, mtoto mgani apendi kupelekwa shule na babake? Which one? And you see your stuff ilinifanya like nikuwe na this pain towards men. Actually when nilikuwa raima, yani in primary, I don't know ile yenye teacher mwanaume anawafunza, so like unamwangalia kwa zile za okay, unaniambia what are you telling me?
Like no, kuna tu ile hatred yenye ina develop juu ya men. Hadi unaona tu wenyewe wanaume ni sawa, ni sawa tu.
Was it because of your dad?
Yeah, I can see some part of it was because of that, and then also some other issues, but
But did you ever have your feeling your hatred towards him, like directly, ama to use your excuse?
I can't say it was hate, but it was more of bitterness. Bitterness. Because like you're like, "Daddy, si ndo unatufanyia hivi? Daddy, si ndo unafanya tutoke nje, like usiku umelala. Daddy, sisi ndo unatufukuza nje usiku tuende kukaa huko kwa giza. Dad, si ndo unafanya hivi? Si ndo unapiga mom?" You know, my dad was, yeah, Verbally, physical, yani kila kitu.
Wait, your dad was violent when he was drunk? Verbally, physically?
Like alitufanyia vituko, yani inafika point like tuko kwa nyumba and you know it's a single room, so like ile tukilala inabidi mama analala na kisu kama ameficha hapa hivi because anajua anytime is war time. Hadi like unaona ile yenye mnalala, mama alikuwa akilala halali kabisa, kuna tu ile percentage yenye imeamka ndo akisikia any movement usiku at least aamke, because like ilifikanga point dad akaturn into something else that I didn't expect. Juu mi sikuwa imagine kama my dad would one day just amke alafu ako ile design ya "Tokeni"
Anafukuzanga nje.
in the middle of the night, "Tokeni mwende, utaenda wapi usiku?" Ikafika point
And you are like, wamekuwa watoto wangapi?
Four.
Plus your mom. Okay.
Plus my mom.
Ikafika point.
So like it reached a point where dad ni kama ajali, so like umse anakam ako zile za kila mtu akule yenye ako nayo na akimaliza akufe. So mom is like, "Sawa, utakula yako, mi ndakula yangu, na watoto je?" Then dad was like, "Ah, ndovu na mzigo yake." So like dad anakam, anakaa chini na food, anakula tukimwangalia, alafu anamaliza. Then mom, of course mom anaingia sasa anapika yetu, sasa tunakula sasa yetu. Alafu unajua saa unamwangalia uko zile za "Daddy, ni sawa, ni sawa." Alafu tena kuna saa kitu yenye si ilikuwa ina bore kabisa ni masaa ameanza kuargue. Vile sasa unasikiza argument kwa tu hapo, unasikiza dad na mama wakiargue, unawasikia wakipigana.
Like,
Like yeah, hata hadi unaweza juu ya mmoja ikimiss mwingine inakuja kwako, so inabidi unakaa huko mbali ndio zikimiss isipo utafanya.
so you used to watch, literally. That was traumatizing.
Yeah.
Sorry.
Yeah, and that's it. So inabidi tu unazoea life. With time I got used to the fights, I got used to the quarrels, I got, yeah, used to his words, venye anakuja anaongea shit, unasikiza uko like, "Oh, ni sawa." Hadi sahii usikia ati my parents are divorced, I'm depressed, na kuangalia I'm like, you are depressed because your mom and your dad divorced, na hata ukuwe wana wakipigana huko tuko nje usiku hadi na wewe shangaa watu wengine by the way. So
So you felt different.
Okay, yes, I felt different, but one thing kidogo nilikuwa najiambia ni I know I'm different, so like I won't let what you guys say define me. You won't define me. Your words won't define me because najua mi ni nani. So let me try to change who you think I am. And up to date, hiyo ndo kitu mi try kufanya.
That's a nice thing. So your family might go under a financial strain. Like hamna pesa kabisa, and then you felt like ka dad angekuwa, things could have been easier. Like singekuwa tuna struggle juu ya hii, dad angekuwa amefanya.
Yeah.
Ama mkanyimwa some luxury.
Yeah, okay, that's a yes because like dad tuli struggle. Okay, hadi side kuna venye tuna struggle, but mi huona kaa dad angekuwa, okay, kaa dad ange play his role as a father figure, then the place I am right now singekuwa hapo. The situation my mom is in right now, angekuwa hapo because challenges ni mob sana, mob, because my mom like didn't have like a very stable job, and you know at the end of the day huwezi kuja uambie mtoto that leo sijapata kazi. Unaona?
Lazima kule.
Lazima tukule, lazima tuvae, lazima tuoge, lazima tufanye nini. Hiyo ni lazima. So like muona like struggles zenye mom amekuwa akipitia, kama dad ange stand in as a father figure, hizo stuff zote hazingewahi happen.
Hakujai kuwa na any extended family ka try ku step in?
So najua hakuna venye, okay, hatuishi karibu na wao. And my dad tukiwa na yeye and akiwa na wao, these are two different people. Ako huko, unajua masana watana na wao, atakuwa like atakuwa sober, alafu hajakunywa, alafu ongei. So like hadi ukifika useme daddy anakuanga mchokoza kwa zile za huyu mmoja mwenye tunajua mwenye anakuanga amenyamaza hivi. Like kuna tu venye amenyamaza, like my dad, when my dad is sober, hadi hawezi kushautia. Hadi kama ni maji, saidie hiyo maji, nisaidie. Lakini kama amekunywa, mpe hiyo kikombe. Hadi anakushautia, but kaja so hakuna venye tungeenda kwa relatives tuambie situation iko hivi. Yeah.
So is there anything ukapatana na your dad sahi akiwa sober, ukapata opportunity like kumwongelesha one on one, unaweza mwambia nini? What can you tell him?
I'm a poet, so maybe naweza taka sana asikie this piece. So yeah. Dear Dad, I'm not sure if you remember me, but yeah, I'm that small daughter of yours who always gave you that long hug before you went to work. That girl who always stood at the door and waited for your every arrival. Dad, wherever you are, know that on the day that you left, I still stood at the very door and waited for you. Know that daily I wrote a lot of pieces and wished that one day you'd hear them and maybe reply. See, Dad, it pained me every night when I was asleep in a dream and I could hear her scream. I know Mom cried, if not because of you, then Dad, it was for you. Know that I searched for a father figure in every man that came my way, Dad. Know that my heart was filled with so much hatred and bitterness and emptiness. I loved you, Dad. But you know what, Dad? Of late, I met this guy who taught me that even though I didn't even have a Godfather, I still had God the Father. This guy has taught me forgiveness, has taught me that forgiveness is key to happiness. And Dad, I'd like you too to meet this person. So let's meet one of these days, because I too want to hear your story, because maybe both of us are just victims of the same dad. Maybe your father did worse things than you did. Maybe you just lacked a father figure and didn't learn how to be a dad. And I promise you that I'll sit down and listen, and I won't walk out on you, because this guy has taught me to be resilient and to always bring peace, and to know that when you left, your daughter fell in love with Christ as my love. Looking forward to your response, Dad.
That's very touching. That's very nice. So it's so good of you. Like why get the temptation to get into drugs. Now, you know there are a lot of people out there like you. When you feel like there's a way out, when I feel like this is the path our family has to take, kwa sababu mama anakunywa, dada anakunywa, si mbona mimi nisikunywe, si niendelee the Trinity. So what can you tell them?
Me, what I can say is that this is your dad. This is not you.
And okay, it is at the end of the day, it is your decision. So if you think taking drugs will bring a solution, then fine. It's all about you. Venye tu utaona, it's your choice. That's all I can say. It's your choice. It is your choice. Yeah.
That's very nice. So from our guests, tumejua that hata kama your parent ama your siblings wanatumia hizi drugs, it's not a must to tumia. You can always choose to say no. You can always choose to be different from the rest. What you do defines you, not what your parents do and your surroundings. So until next time, this is the Abundance Show. Thank you.